Shalom.
Shalom.
Tunaomba utuambie majina yako kamili.
Okay, naitwa AsumptaGodfrey.
Ni hii Be Humble ni kitu gani?
Be Humble naweza nikasema ni huduma ambayo mara kwa mara au asilimia kubwa ni vijana, lakini sisi tunajihusisha zaidi na mambo ya kijamii, ya kusaidia watu ambao ni wahitaji, kwenda kutembelea watu mahospitali, lakini pia kutatua changamoto ambazo zipo katika jamii yetu.
Kwa nini umeamua kuchagua vijana? Kuna wamama, wazee?
Hata Biblia ishaandika kwamba nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu, lakini pia sisi ndio chumvi ya ulimwengu. Lazima tuonyeshe utofauti wetu, lazima tuonyeshe ladha, namna gani tunaipa dunia ladha yani. Yeah.
Sawa. Kwa nini leo imeitwa The Night of Daring? Kwa nini iwe The Night of Daring isiwe kitu kingine?
Okay, hii imekuwa the night of daring kwa sababu vijana wengi sana wanaogopa kuthubutu. Kwa hiyo nikaona niandae usiku wa kuthubutu ili kwamba vijana tujue nafasi yetu. Yeah. Lakini pia nililenga vijana kwa sababu ile ile tena, vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Yeah.
Hii ulichokifanya siku ya leo ni umefanikiwa kwa ulivyopanga au umeona vitu gani, yani changamoto ambazo umeziona na mafanikio yako ambayo umeyaona?
Kiukweli siku, yani hata picha tu ya siku sikuwa nayo. Kwa hiyo hichi ambacho kimefanyika ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu tu. Nilikuwa naona blank. Yani kama ni karatasi jeupe halijaandikwa hata. Niliwahi asubuhi mapema sana hapa kufanya usafi and I was alone. Nikawa napanga viti but hey my God, who will be here? Kwa sababu nikiangalia maybe ile Dar es Salaam, who knows me? Sawa nimeposti matangazo but hivyo, yani kuna zile questions zinakuja tu kichwani. Yeah. Pende kuwashukuru wote ambao wamefika, lakini pia niwashukuru ambao wameminister, pia my sponsors, Nyunyiza Family, Benon Graphics pamoja na Gospel Extra Vibes. Then pia nishukuru kila mmoja ambaye ameniunga mkono, yani kwa sababu leo nilikuwa nazindua kampeni yangu ya Darasa ni Dawati. I do not expect.
Waambie sasa watu ambao wanakuangalia, Darasa ni Dawati ni kitu gani na wewe unahitaji nini?
Okay, Darasa ni Dawati ni kampeni ambayo nimeizindua rasmi leo na ni kwa ajili ya kufikia shule ambazo ziko katika mikoa tofauti tofauti nchini Tanzania zenye uhaba au ukosefu kabisa wa madawati.
Sawa, tumeelewa. Lakini nimeona una vitu vingi sana, nimepitia page yako ya Instagram, nimeona una mambo mengi. Kwa nini umeguswa na jamii? Kwa nini, yani ni kuna vitu ambavyo uliwahi kupitia au ni una ile kwamba unatamani watu uwapush, yani ufike sehemu fulani hivi? Tueleze.
Kiuhalisia haijawahi ku happen kwenye maisha yangu kwamba nimepitia changamoto that's why ninafanya hii. Yeah, imetokea tu ni from my heart. Yeah, ilianza tu moyoni. Yeah.
Sasa mimi kuna kitu nimeona kwenye Instagram yako, nimeona unapenda sana fashion tena za Kiafrika. Naomba uniambie, wewe ni fashionista au unapenda tu?
Do, yani kiukweli napenda tu, lakini I'm not fashionista. Napenda sana fashion, especially ya Kiafrika. Yani leo yenyewe kuweka hivi nywele imeniuia vigumu sana. I wish like nitoe. Nilisahau tu na viereni vyangu fulani vya Kiafrika, yani
Umeitisha sana. Kitu kingine ambacho natamani nikijue kutoka kwako, mtu akitaka kumjua Assumpta, ni Assumpta ni nani?
Assumpta ni binti bwana.
Tuambie hapo, kwa nini ni binti?
Alafu huyu binti ameokoka, ni girl, yani humble girl, hana shida kabisa.
Anampenda Yesu,
Ni mtu ambaye anatumikia jamii yake, hana mambo mengi, by profession ni mwalimu.
ana mambo mengi. Wow, ni mwalimu wa shule gani?
Actually, I was a teacher, but currently I'm not a teacher at all. Yani sasa hivi ninaitumikia jamii kindakindaki.